Uweze kucheka lazima ufuatilie neno moja baada ya lingine. Ladies and gentlemen, usiku wa leo naomba nimlete kutoka Mwanza Said Said, makofi mengi kwake.
Piga piga, sikia, twende say. Takuanga figo nikupe na moyo, baby mimi na wivu wajifunze uchoyo. Nyuma nilikotoka nilikuwa royo, yalonikuta noma nimekoma. Oya noma, mapenzi noma, oya noma yalinipe.
Mama shikamoo. Mama, hakuna siku nilijisikia faraja kama siku umeposti video upo kwenye Ikulu ndogo Morogoro, nikagundua na wewe una TV inchi 32 bwana. Unajua mama, nilirudi nyumbani nikaangalia TV yangu ni inchi 45 tu, ila nilijiona kama ni mhujumu uchumi. Hongera sana mama. Hapo kuna vinywaji vitakuja. Sio vinywaji vya maana sana mama, ni soda tu. Kama Ikulu unavyotufanyiaga. Mimi nimealikwa Ikulu mara kibao. Ikulu huwa hamtuwekei pombe. Ila nimegundua kwa nini hauweki pombe mama Ikulu. Kwa sababu wageni tukilewa tunakuwaga na confidence. Unashangaa mtu yuko Ikulu anaanza kulopoka tu. Watu tunakuja kumtembelea mtu amejifungia huko na mabodyguard. Ujinga wa mlevi unapomkataza kitu ndo anazidisha. Watu wanamwambia nyamaza kwanza, hapo ulipokaa na umekaa na mkuu wa majeshi. Mkuu wa majeshi nani? Hafi. Unajua ukialika wageni baadaye unatakiwa upite kila meza unawasalimia. Na hii kazi anaifanya mwenyeji. Mwenyeji wa Ikulu ni Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais anapita kila meza kusalimia, wewe na kutuma. Watu tumekaa, wewe unazurura zurura. Ila hongera sana bana. Wewe nikikuangalia kabisa uliumbwa kuwa rais. Makofi kwa mama jamani. Mama, binafsi mimi siwezi kuwa rais, ili nakuhakikishia. Kwa sababu jina langu tu alisadifu kuwa rais. Wewe jina lako linasadifu Samia, wanasema elevated, mtukuzwa. Suluhu Hassan. Mama, mimi naitwa Saidi Saidi. Yaani jina langu ukikosea toni unakuwa kama vile unanikanya Saidi Saidi. Na mimi siwezi kuwa rais kwa sababu ili uwe rais inabidi uwe na mapenzi sawa. Yaani unavyoipenda Dar ndio hivyo hivyo uipende Kigoma. Mama, mimi siwezi. Yaani kuna miradi tu ningekuwa namtuma waziri Kigoma, waziri hem nenda Kigoma, mimi kule pamenikaliaga kushoto. Alafu kingine tu ukiwa rais unakuwa hauna uhuru wa kuisema nchi yako. Yaani huwezi kuwa rais umetoka Marekani kwenye ziara unakuja kuambia watu nimetoka Marekani. We bongo bado sana. Yaani hata kwenye hizi story huwezi kujitoa eti huku bongo nyie tiketi za mwendokasi. Yeah. Huku bongo tiketi za mwendokasi mnakatia kituoni. Kule mabasi yanakufuata. Sema mama, niipongeze awamu yako, imefanya kazi za kutosha. Awamu zilizopita zilituchanganya mama. Kwa sababu Samuel Sitta alikuwa spika wa tano. Yaani vitu huvielewi. Kipindi tunataka nchi inyooke, waziri mkuu akawa Mizengo Pinda. Ila waliotuchanganya zaidi mama walikuwa mainjinia. Mainjinia wa nchi mama wametuchanganya sana. Barabara ya Ali Hassan Mwinyi inaenda kwa Kikwete. Kama hiyo haitoshi, barabara ya Kikwete inaenda kwa Anna Makinda. Unaweza kuona vitu viko sawa mama, ila Nyerere Road inaenda Magufuli Terminal. Mama mimi nikupongeze sana. Mama, nilichofurahi mama, wewe hauna moyo wa kukechi. Yaani wewe kuna viongozi umekaa nao na hawajakufollow au mind chochote. Nilikuwa napitia page ya Mwana FA hajakufollow back bana. Mama wewe moyo wako ni mkubwa sana. Alafu kingine ninachokushangaa mama, eti wewe kwa kuwa ni rais leo ukiiposti Simba kesho unaiposti Yanga. Mimi siwezi mama. Yaani mimi kuwa rais sio kigezo cha kujificha eti mimi ni mwanajangwani. Na kuna muda tukifungwa ningekuwa namuita GSM. Naambia shida ni nini? Mbona nafungwa? Nashindwa kuliendesha taifa. Waziri mkuu ananicheka bwana.
Mama, hongera sana. Mimi shabiki yako sana. Kila ukitoa ile mikeka ya mawaziri nakimbia kuangalia. Kuna siku ambayo umemtoa Mwana FA, nilifurahi. Watu wakawa wanajiuliza kwa nini umemtoa Mwana FA. Sasa watu hawakujua Mwana FA ana tabia moja, kwa mwaka anaachia ngoma moja tu. Rais akakaa akaona huyu mziki utamuua. Mimi sio mtabiri, sio kiongozi, lakini najua kuna wasanii hata wafanyeje hawawezi kuteuliwa kuwa mawaziri. Mfano harmonize. Mtu ana uwezo wa kutoa nyimbo 3 kwa siku. Mama, huyu muda wa kuimba anao. Thank you mama, anaitwa Said Said.
Wanakupiga piga, sikia.
Wow.
Sawa. Mama, kwa kumalizia tu, naomba nije nipate picha na wewe kwa ajili ya kumkomoa ex wangu tu mama. Alinyanyasa yule mwanamke.
Wow. Beautiful. Wonderful. Mama, hivi ni vipaji ambavyo tumevitoa mikoa tofauti tofauti. Said Said tumemtoa Mwanza, Kipotoshi ametokea Kyela. Na wapo Dar es Salaam hapa wakiamini katika comedy kuwa ajira rasmi kwao. Na usiku wa leo Cheka na Samia inatufanya tuungane pamoja ili tuweze kucheka kama taifa. Sasa ninaomba tuende kwenye awadi inayofuata kwa sababu tuzo zinaendelea kutoka, na sasa ni mchekeshaji bora wa kiume wa mwaka ambayo tuzo hii inaenda kutolewa kwenu naye Engineer Hersi, rais wa Yanga, lakini pia atakuwa naye Elizabeth Michael Lulu. Tafadhali. Nominees, tuangalie nominees alafu
Best Male Comedian of the Year. Nominees are Leonardo, TX Dula, Joti, Ndaro.